Mana bani bonike bondoko ya bembe bakani bani bonene nibonekana na mundu kwa kele mwe mbeka kiselele na nyinune na iwa wamwani we ukoya kele we leno leno ngondo ibile ubona kwako na twetu bile kani liteba nsengikene kugonza bandu benge kwakele mwe mpala kubeka kiselele mwenga yene buli ayo maledio yinu mwete apia panza uko muyabeke bandu wondo pala bayowe mwenga mwe
Aha. Ah. Ah! Anaitwa MC Mwani. Ah, nilikumisi. Yaani nikasema wewe jamaa kama sija kuona mimi.
aya
Roho yangu yote haiko sawa. Roho yangu ilikuwa inauma sana.
moja pamoja aya aya ni kike
Hebu sogelea kwenye mic kwanza hapo. Sogelea kwenye mic tupige story hapo. Umeona hapo? Hapo unasikika vizuri. Eh? Huyo wine.
weka nondo yoa
Haya, weka mikono yako, weka kwa hapa juu hapo. Weka.
niweke pano bandu banibone ai mujama katini bibe de salama ya
Eh. Eh. Haya, nipe twende hapo. Ehe. Twende.
mwenga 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 alongo bango mwe mwalongo bango mwe mpala kele mwe niende kwako mwe omoni tama na nyinu nibona buli ne kwa kele kilebe niko ya mbona katili sasa mbonge mwalongo mpala kele ne owo mponga nilemane bali ya benge ne nikoye kele ne leno nibile na mwenga alongo bango mondo yowane nikoya nilele nikoye oyo nchengelwa isekilebe atumbwile ubona kwakole na twenga tondo yo wale dio ona bandu alufiji na twenga twibona inganga kwakele mwe mwenge mbeka kiselele na mwenga nkana nchengelwa atame kono ikwelele mwenga mwalongo bango nengani bile Rufiji FM mwenga mwenga muyo wine yeah na mwani mwana wa Sakani.
Ai! Ai! Ah! Bwana MC Mwani.
Yeah. Yeah.
Uliwaza nini kuimba kindengeleko yani kwenye singeli? Unajua umeleta kitu kimoja kikubwa sana. Eh?
Da, unajua kitu kilichonisababisha mpaka niamue kuimba Kindengereko kuna kitu kimoja.
Sogelea kidogo.
Unajua nilipokuwa nakwenda Dar es Salaam nilikuwa naonana na Wandengereko wenzangu. Nilipokuwa naonana na Wandengereko wenzangu nakuta kwamba ukiongea Kindengereko yeye anakuona kama mshamba.
Ndio.
Alafu hawakujua kwamba kile kitendo wanachokitenda ndio wanashindwa kuijua lugha yao.
Lugha yao.
Sasa mimi kila nikijaribu, sasa mimi nikawa unajua ule Urufiji ulinizidi sana. Kwa hiyo nikiongea lazima niseme ile kue, wao wanacheka sana.
Ndio.
Nikisema shi utakuta wanacheka sana. Kumbe mimi mwenzao tayari nishakuwa ile imeshanizoea Kindengereko.
Kindengereko.
Sasa nikaja nikaangalia na umri huu wa sasa pia vijana wote wamepotea, hamna anayejua Kindengereko halisia.
Kweli.
Ndio maana mimi najaribu kuimba kwa Kindengereko ili mtu hata kama akifuatisha mwimbo wangu akijua ku claim ile jinsi ninavyoimba, hata akienda kumuuliza mtu kwamba eti neno ile hapa ile hapa, anamuelekeza na yeye anakuwa anajua tayari Kindengereko.
Ndio. Kindengereko.
Yaani nawafundisha kwa kutumia kadi hiyo.
Okay, sawa. Tukienda kwa haraka haraka, MC Mwani, kuna nyimbo moja ambayo umeimba, mimi kiukweli naipenda sana na naikubali, ile ya kuhusiana na mihadarati, madawa ya kulevya. Hivi ulipata wazo gani yani kufanya kitu kama kile yani?
Yaani wazo kubwa lilikuja kutokana na mazingira tunaoishi Rufiji. Haifai vijana waonekana wanaingia kwenye makundi yale, kwa sababu sisi tulikotokea mbali, sisi tumepita humo na tumeona adhabu tulioipata, na tumefikia hadi watu kudharaulika na kuonekana hatupo kwenye njia iliyokuwa sahihi.
Ni kweli kabisa. Yep. Yep. Ndio.
Na mpaka sasa mimi najuta kwa nini nilipitia njia ngumu kama ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa kuna kipindi naona huruma kwa wenzangu wasifikie kule. Kule ni kubaya sana. Kwa sababu yani kwa kusema kweli mtumizi wa madawa I say unajidharaulisha sana.
Bwana MC Mwani, bwana mimi dakika zinanitupa mkono. Sasa hivi ni saa 4 dakika 54, lakini nitakuita tena time nyingine tutapata, na una vitu vizuri ambavyo mimi natamani kukuona mara kwa mara tuwe tunazungumza, lakini pia ningetamani wewe uendelee kuwasemea vijana na kuwapa funzo na fundisho ili kutumia, yani kutokomeza hii hali ya Matumizi ya mihadarati.
Tena nitashukuru kwa sababu nimeshalalamika mpaka serikalini ngazi kuu, na mpaka nadhani rais anafahamu kwamba mimi nimelilia hapa kutaka kije kituo cha soba kwa ajili ya vijana wapate dawa, na vijana wote wamekubali, wanataka watumie dawa ili wapone, wasitumie tena yale madawa.
Ndio.
Lakini nashangaa sipati tena ushirikiano, lakini sielewi nini kinachotaka kutokea.
Basi haina noma MC Mwani. Mimi nafikiri hilo tutaliweka sawa, tutapata muda mzuri wa kuzungumza. Bana, tumebakiza dakika 5. Bana, hizi dakika 5 hizi napita na message chap chap, alafu tukitoka hapo tunaondoka mchaka mchaka. Bana, nashukuru sana MC Mwani kwa time yako. Karibu sana kwenye Jamvi la Singeli. Naamini tukipata muda tutazungumza vizuri na vijana. Au vipi bwana?
Asante sana, asante sana.
Karibu sana MC Mwani, niage basi. Ai.
Ne nondoboka mwenga mwalongo bango kana nkane kuyoa liredio Rufiji, mbona kwako kila kilebe mwenga mondoyoa singeli lelo, mbona kwako tondoyoa na bana mwenga kana nkane kuyemba.
Ah! Asante bwana MC Mwani. Mmechoka? We kama mjachoka, mimi naondoka.
Bado.
Jamvi limekwisha, tukutane kesho. We kama mjachoka, mimi naondoka. We jamvi limekwisha, tukutane kesho.
Tukutane kesho.
Haya, piga makofi, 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 makofi. Haya, kofi la kwanza kwa DJ Yanta na kofi la pili kwa dijani wake. Makofi matatu kwa MC Mwani, makofi manne kwa Kigawani, makofi matano kwa Jordani wake. Piga makofi mengi kama unajikubali. Wanangu, piga makofi, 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 wanangu.